Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Tunakupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter, mtandao wa Facebook at KBC Channel 1 na at Betty Gatonye. Hapo ni kwenye Twitter, nitakuwa nikifuatilia hoja zako wakati tunasonga mbele na taarifa za jioni ya leo. Karibu, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lensa Odingo. Naam, serikali ya taifa na zile za kaunti zimetakiwa kuchukua hatua za kuhakikisha wanawake wanawakilishwa ipasavyo katika uongozi wa taifa. Wakiongea huko Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake, baadhi ya viongozi wa kike walitoa changamoto kwa wenzao kujizatiti kutetea nafasi zao katika jamii.
Saadia Hussein leo alituzwa kama mwanaharakati dhidi ya ukeketaji. Hussein ambaye alikeketwa akiwa na umri wa chini alizindua kampeni ya kuwalinda wasichana katika jamii yake dhidi ya tamaduni hiyo iliyopitwa na wakati.
For me, I empower women and girls, even the survivors. Yes, it happened to them. They never heard the voice like me, but we can transform and change the narrative by empowering our own daughters. If I was able to save my daughters based on my experience, then other survivors should follow the suit. And today I feel this award is for all the survivors. Reason being, it will inspire them and motivate them to raise their voices as well.
Balozi wa Uingereza humu nchini Jane Marriott alisema serikali ya taifa hilo imejitolea kupiga vita ukeketaji na dhuluma za kijinsia.
Since 2013, the UK has been the largest donor globally to ending FGM, providing up to $43 million to the Africa-led movement to end FGM. It's also an issue actually that impacts us in the UK as well, with communities trying to stop FGM. A second phase of this support is due to launch soon, through which we intend to support girls and women to exercise their power and rights, to expand choice and agency, and be free from all forms of violence, including FGM.
Wanawake walihimizwa kuwa na maono na kufikia malengo yao.
I also want to encourage us. Let us challenge in a manner that brings people along. So we need the men. We can't do it alone. We cannot do it alone. If there's a man in this room, please say yes with me. Can I see the men? Yes? The bases are saying it. We do need to bring people along, and we pray that your commitment will not be paper thin. It will be active, living commitment.
Afisa mkuu wa mpango wa kuwawezesha kina mama Jackie Mbogo alitoa wito kwa serikali ya taifa na zile za kaunti kuwa kwenye mstari wa mbele kuwaunga mkono wanawake kote nchini.
We dare to challenge legislative agendas and budget commitment, because it's not enough to say we want a situation room, but there's no money, there's no funding, there's no technical expertise. We dare to challenge that.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.